Baadhi ya kina mama wajawazito wanapata changamoto ya kupaliwa na mate katika kipindi chao cha ujauzito, na hali hiyo inatokea miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito, miezi mitatu ya katikati mwa ujauzito, lakini pia inaweza ikatokea miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Unakuta mama alikuwa amejiegesha sehemu au alikuwa amelala, mwisho wa siku anapaliwa na mate katika kipindi chako cha ujauzito. Kama ulikuwa unapata changamoto hii au umeshawahi kupaliwa na mate katika kipindi cha ujauzito wako, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kupaliwa na mate au kupaliwa na chakula au kupaliwa na mbegu fulani ya mmea ambayo inaweza kaingia kwenye koo la hewa huwa tunaita choking. Hali hii inaweza ikatokea kwa mtu yoyote ule, lakini kwa kina mama wajawazito haswa huwa inatokea kwamba unakuta mama alikuwa ametulia sehemu, ameweza kupumzika au amejiegesha, mwisho wa siku mate anaingia kwenye koo la hewa na mama anahisi kupaliwa, na wakati mwingine inaweza kumletea shida akakohoa sana na mwisho wa siku akakosa pumzi. Hasa hali hii huwa inatokea katika kipindi cha ujauzito kama nilivyosema mara kwanza, ni miezi yoyote ile inaweza ikatokea, sio lazima iwe ni miezi mitatu ya mwanzoni tu, inaweza ikatokea miezi mitatu ya katikati au inaweza ikatokea mwishoni mwa ujauzito. Kwa mfano, kuna baadhi ya mama ameniuliza hapa, hali hii imetokea miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, na kuna baadhi wao huwa inatokea miezi mitatu ya mwanzoni mwa ujauzito. Hasa hali hii huwa inaweza ikatokea kutokana na sababu mbalimbali, lakini pia sababu kubwa ambayo huwa inapelekea hali hii kuweza kupaliwa na mate katika kipindi cha ujauzito ni utengenezwaji wa mate mengi kwa kina mama wajawazito, na hali hiyo inatokana na kwamba kipindi cha mwanzoni kabisa mwa ujauzito kunakuwa na ongezeko la homoni, kwa mfano kama human chorionic gonadotropin hormone, pia kuna homoni nyingine kama estrogen na progesterone. Homoni hizi huwa zinapelekea mama aweze kubadilika na mwisho wa siku kubadilika kwa ladha, na wakati mwingine mama anaweza kawa anatengeneza mate mengi sana ambayo anahitaji kuweza kuyatema. Sasa wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama wajawazito wao unakuta hawapendi kuweza kutema yale mate, au muda mwingi anakaa na mate mdomoni anashindwa kuyameza, hali ambayo inaweza kapelekea mate haya yakaingia kwenye koo la hewa na mama akaweza kupaliwa katika vipindi fulani. Inawezekana akawa amelala au katika kipindi ambacho anaweza kawa ametulia tu katika kipindi chake cha ujauzito. Kwa hiyo mambo ambayo yanapelekea, jambo la kwanza kabisa ni ongezeko la homoni. Kama nilivyosema mara kwanza, homoni za human chorionic gonadotropin hormone huwa zinapelekea mama kuweza kupata kichefuchefu, lakini pia mama anaweza akatengeneza mate mengi katika kipindi cha ujauzito ambayo tunasema kwamba kitaalamu inaitwa sialorrhea gravidarum au ptyalism gravidarum, hali ambayo mama anatengeneza mate mengi na kushindwa kuyameza. Wakati mwingine anatamani kuweza kutema na wakati mwingine anabakiwa na mate mengi sana mdomoni, ambayo wakati mwingine anaweza kapelekea yeye kuweza kupaliwa. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza kapelekea mama mjamzito kuweza kupaliwa na mate au kutengeneza mate mengi ni ile hali ya kutapika mara kwa mara. Kama nilivyosema, kichefuchefu na kutapika mara kwa mara inapelekea kwamba kile chakula ambacho kimejichanganya na asidi kutoka kwenye tumbo la chakula kupandisha mpaka mdomoni, na inapopandisha mdomoni ile asidi inapelekea kwamba zile tezi za mate za kwenye kinywa ziweze kutengeneza mate mengi kwa ajili ya kusafisha ile hali ya asidi ambayo iko mdomoni, kwa sababu unajua kwamba mdomoni huwa kunakuwa na hali ya base na sio hali ya asidi. Kwa hiyo mwisho wa siku mate mengi yanakuwa yanatengenezwa, na mate mengi yanapotengenezwa yanaweza kapelekea mama mjamzito kuweza kupata changamoto ya kupaliwa na mate katika kipindi chake cha ujauzito. Lakini pia sababu nyingine ni maumbile ya mama mjamzito. Mama mjamzito, mtoto anapoendelea kukua, mwisho wa siku mtoto huyu au mji wa uzazi ambao una mtoto ndani huwa unasukuma kwenye msuli ambao unahusika na masuala ya upumuaji, na mwisho wa siku inaweza kaleta changamoto kwa mama huyu kuweza kupaliwa na mate japokuwa ni mara chache. Kuna baadhi ya kina mama wajawazito wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba wanapaliwa na mate, na hali hii inaweza ikatokea miezi mitatu ya mwanzoni kama nilivyosema mara kwanza. Kwa mfano, kuna mtu ameniuliza yeye imetokea miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, kitu ambacho ni cha kawaida kabisa na wengi huwa hawahitaji matibabu. Japokuwa kuna sababu nyingine ambazo zinapelekea baadhi ya watu ikiwemo akina mama wajawazito kuweza kupaliwa na mate katika kipindi chao cha ujauzito. Sababu hizo ambayo inaweza kapelekea mama akaweza kupaliwa na mate katika kipindi chake cha ujauzito au kupaliwa na kitu chochote. Inawezekana alikuwa anakunywa juisi, alikuwa anakunywa maji, au alikuwa anakula chakula, au alikuwa anakula mahindi, mwisho wa siku akapaliwa. Ni ile hali ambayo mtu anakula huku anaongea. Inawezekana ulikuwa unaongea haraka haraka, lakini pia unakula. Wakati mwingine mtu anaweza kawa anacheka huku anakunywa maji, au alikuwa anakunywa maji huku anaongea haraka haraka. Hali hii inaweza ikapelekea mama huyu kuweza kupaliwa na chakula au kupaliwa na maji au kupaliwa na vitu vyote ambavyo alikuwa anatumia kama ni mbegu au kama alikuwa anacheka. Wakati mwingine hata mate yenyewe anaweza kaingia kwenye koo la hewa na kuweza kuleta changamoto. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipata changamoto hizi wakiwa wamelala usiku. Nakuta alikuwa amelala, mwisho wa siku inapelekea yeye mwisho wa siku mate yakaingia kwenye koo la hewa na mwisho wa siku ndugu huyo akapaliwa. Inawezekana ni mama mjamzito au ni baadhi ya watu wengine ambao wana shida za usingizi ambao tunaita ni obstructive sleep apnea, ambayo inatokea kwa baadhi ya watu wengine pia, au inaweza kuhusisha na mama mjamzito pia. Lakini pia kuna baadhi ya wengine wanaweza kawa ni changamoto za mfumo wa fahamu. Unajua kwamba misuli yote ambayo inahusika na upumuaji lakini pia inayohusika na swala la kumeza chakula ni mfumo wa fahamu. Kwa hiyo mfumo wa fahamu, kama kumekuwa na changamoto za mfumo wa fahamu au kwa baadhi ya watu ambao wana magonjwa kwa mfano kama Parkinsonism, wao wanaweza kupata changamoto ya kupaliwa na chakula au kupaliwa na mate katika vipindi fulani fulani vya maisha yao. Changamoto nyingine ambayo inaweza ikapelekea mama mjamzito akaweza kupaliwa, ambayo inaweza ikatokea tunaita ni aspiration, ambayo inaweza ikatokea mama anapokuwa anafanyiwa upasuaji. Inawezekana ulikuwa unajifungua kwa upasuaji ukapewa dawa za usingizi. Kwa hiyo kuna baadhi ya madawa ambayo yanaweza kapelekea mtu akapaliwa katika kipindi cha maisha yake. Kwa mfano kama madawa mengine ambayo yanahusika katika usingizi au kumpelekea mtu aweze kulala ili aweze kufanyiwa upasuaji. Japokuwa kwa kina mama wajawazito hali hii ya kupaliwa na mate ni hali ya kawaida kabisa ambayo huwa inapotea yenyewe, haihitaji matibabu yoyote. Kikubwa huwa tunashauri kwamba wakina mama wajawazito wanapokuwa na mate mengi mdomoni, wahakikishe kwamba mate hayo wanayatema au kuyameza, na wakati mwingine wanaweza kutumia maji ya kunywa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakunywa maji ya kutosha ili kuhakikisha kwamba unayaflash yale mate yaweze kwenda kwenye mfumo wa chakula, na mwisho wa siku kuweza kuepuka hayo mate kuweza kuingia kwenye mfumo wa hewa, na kitu ambacho kitapelekea wewe ukapaliwa au tunaita choking katika kipindi chako cha ujauzito. Na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba kwa nini hali hii inatokea. Kwa hiyo inatokea kwa sababu ya mabadiliko ya kawaida kabisa katika kipindi cha ujauzito, na huwa inaweza ikatokea kipindi chochote kama nilivyosema mara kwanza. Lakini mwisho wa siku mama anapokuwa amepona, ameweza kujifungua mwanao vizuri, mwisho wa siku hali ya kupaliwa na mate huwa inatoweka mara baada ya kuweza kujifungua. Na endapo kama inakuja kutokea, basi kunawezekana kuna shida nyingine. Inawezekana ulikuwa unakula chakula haraka, kama inatokea wakati wa kulala, inawezekana una shida za usingizi kama nilivyosema, unatakiwa kuwaona wataalamu wanaohusika na usingizi. Lakini pia wakati mwingine kuna madawa mbalimbali ambayo inawezekana hapa sijazungumza, yanaweza kapelekea wewe ukapaliwa au yakapeleteleza wewe ukaweza kupaliwa. Lakini pia sababu kubwa ambayo huwa inapelekea hali hii kuweza kupaliwa na mate katika kipindi cha ujauzito ni utengenezwaji wa mate mengi kwa kina mama wajawazito. Na hali hiyo inatokana na kwamba kipindi cha mwanzoni kabisa mwa ujauzito kunakuwa na ongezeko la homoni, kwa mfano kama human chorionic gonadotropin hormone, pia kuna homoni nyingine kama estrogen na progesterone. Homoni hizi huwa zinapelekea mama aweze kubadilika na mwisho wa siku kubadilika kwa ladha, na wakati mwingine mama anaweza kawa anatengeneza mate mengi sana ambayo anahitaji kuweza kuyatema. Sasa wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama wajawazito wao unakuta hawapendi kuweza kutema yale mate, au muda mwingi anakaa na mate mdomoni anashindwa kuyameza, hali ambayo inaweza kapelekea mate haya yakaingia kwenye koo la hewa na mama akaweza kupaliwa katika vipindi fulani. Inawezekana akawa amelala au katika kipindi ambacho anaweza kawa ametulia tu katika kipindi chake cha ujauzito. Kwa hiyo kikubwa kwa mama mjamzito, unahakikisha kwamba unapunguza uwezekano wa kukaa na mate mdomoni. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, kwa nini mate mengi yanatengenezwa mdomoni na mambo gani ambayo wanaweza kuyafanya ili kuweza kupunguza mate mengi mdomoni katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiliza video kuhusiana na hali ya kuwa na mate mengi mdomoni katika kipindi cha ujauzito ambayo kitaalamu tunaita inaitwa Sialorrhea gravidarum au ptyalism gravidarum. Utafanya fanya vipi ili uweze kupunguza mate hayo? Basi unaweza ukasikiliza hiyo video ambayo nimeonyesha, na mwisho wa siku unaweza ukaniuliza maswali hapo chini kama kuna sehemu hujaelewa, na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu maswali yako kwa wakati wote ule. Karibu sana.